Haleluya. Na mimi wandugu wapenzi, hivi mnaniona hapa, nilitembea sababu ya Nabii Z Elia. Mara ya kwanza nadhani ba mingi balikuwa hapa, baliona gisi nilikuwa naenda na bekie, lakini ilibakiaka hapa. Hii ya leo mimi ninashukuru Mungu sana kuona kama gisi nililomba asubuhi, sasa nilipata message ku telefone na nikasema leo na watoto yangu wote wenye bananikumbuka na wenye banikumbuke, mimi ndabaombea leo. Na Mungu anafanya kwa gisi bote wenye niliwazia na bakukuwa wananikumbuka, bali nikumbuka jana, na ndio maana mimi napata hata na ile ya kutoa sadaka. Mimi nashukuru Baba Elia na ile wimbo ningali ndaya registre hapa sababu mimi naipenda sana ya Elia.
Amen. Nyimbo gani ile? Ah, ile ule bwana daktari.
Ndio nilifurahi sana sababu alitie na kwa sasa mimi ndio wanaitilia.
Ndio. Ah, okay, asante.
Amen.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Make.
Mi siwe kama ndeza shukuru aye. Vya kushukuru mie ni vya mingi sana. Sitakuwa nakosa kukuwa na shukuru kila siku. Sana nilifika hapa nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa mbuzazi, nilikuwa mtoto wa 4 mois, lakini sasa nilienda kukilo nikapeze 40 kilo. Kukula ilikuwa kwa shida mwangu. Lakini manake nikagonjwa sana, lakini mimi naanza sikia mwili ilisha kwa mzuri sana. Kukula ilikuwa kwa shida. Siku yenyewe nilipata baraka ya kwanza humu kanisa Papa Nabii Z Elia, Mungu amsaidie aendelee. Mungu amwongezee vipawa kabisa, muongezee na watoto watoto yake. Ndakuwa naendelea niko nashuhudia. Siku yenye nilifika siku ya kwanza, muta yangu yenye nilikuwa nayo ilikuwa 5000 francs. Ile 5000 francs nikakuwa najikaza. Sasa mimi nasikia wanasema juu ya sadaka. Benye biko na franka na mwenye hana. Atoko na 100 francs na pia nasema hapana kutoa 100 francs na itosha na machozi. Unamwambia Mungu hii 100 francs niko nayo hii. Nilikuwa na 650 francs ndio baraka kwanza nilishota humu. 650 nikakia na mgulu kutoka wapi? Nilitokaka yule Uralima njo kwangu. Na mgulu nikasema mi naenda shota baraka kule nione mkono wa Mungu. Nikafika humu nikapana sadaka ile 500. Nikabakia na ile 50, nikasema hii 50 francs njo itakuwa ya kuuza barafe watoto wangu watakula. Ile siku nikasema Mungu, nikasema acha nikamate hii 50 francs. Nikalia nikasema Mungu mwangu hamuna chakula hii 50 francs mimi naitia mwa hiki kikapu ya Mungu. Nikatoka kule na mimi nakunjama niko nakia na dunda. Lakini nikasema Mungu mimi natia hii 50 francs mwa hiki kikapu leo nisilale njala mwangu. Nilikuwa na franka sana sana, nilikuwa na kazi, nilikuwa naingiza mo kila siku, nilikuwa na après une semaine mimi napata $50. Ile $50 nilikuwa na ile kazi nilikiaisha, manake nikakuwa gram maskini, nikaanza uzisha vyote vya munyumba vikangwa vinaisha. Sikupata mafanikio, lakini hapa kwa Nabii Z Elia mwangu mimi naanza ona tokea nilianza ingia hapa watoto wanaanza kula wanashiba. Mungu Nabii Z Elia abarikiwe, apewe sifa sana. Amena. Siku Papa Nabii Z Elia dimanche tulifungula kanisa. Nikaenda nikasema corona manake ilinirudisha nyuma miote tena nikapondekana juu ya njala. Lakini nikasema ile siku ndafika mule mkanisa mwenye Mungu anifunguliaka tena ndashota baraka. Nilikuwa na kitambaa langu Papa Nabii Z Elia akaikamata, niliuza 300 francs. Nikasema hii kitambala hivi papa naigusako bumaskini yote naisha mwangu. Nikasema Mungu Nabii Z Elia apewe sifa. Ile kitambala langu papa akasema hivi kitambala yenyewe naponyesha wagonjwa. Nani mwenye kitambala? Nikakuwa nasikia roho yangu iko nasema mie, lakini mimi sitasema. Nakuwa najipa moyo yangu ile. Papa akatosha kinywa ile siku akasema hii kitambala yenyewe naponyesha magonjwa, ba makansere, ba masida. Hii kitambala hii huko mtu mwenye atalipa $50. Nikavunjika moyo nikasema Mungu nisaidie, mimi nashota baraka na taenda.
Sasa tulitafuta enda papa akasema mwenye kitambala kwa wapi? Nikasema Mungu anavizedelia. Asante baba, baraka zinashuka mwangu. Sasa nilifika pale nje na bakaanza niuliza, mama ile kitambala yako. Nikasikia roho ikaniambia, nilisema niliuza 300, lakini ile kitambala nikasema niliuza $300. Sasa nafika kunyumba tunaanza fata radio, papa kaniambia mbona uliuza 300 tena unasema $300? Nikasema siwe Mungu yeye pekee anajua. Juu nilikuwa napana bumadeni bumakuta bwangu kunilipa sasa mimi nenda lipisha huyu hakuna. Nilikuwa napana hata 300 desa kuba kakangu ujisaidie utapatako na kia nirudishi. Sasa mimi naendeo juu ya njala asemi sina, sina nikaacha. Lakini ile siku ya ile kitambala nikaona magharibi mimi nafika kunyumba nikaona $300 nafika munyumba. Nikasema Mungu anavizedelia, apewe sifa kabisa, apewe sifa. Nikasema asante. Ile siku dimanche nikasema lendi kesho ndalamukia nikamate moto nibebe moya ya 10. Nikasema ndavumilia tu. Ile siku ya tatu ikafika, nikafika humu njoo ilikuwa siku ya kusukula mugulu ya gosh. Nikafika humu nikapana, nikaambia papa moyo yangu ya 10. Nikashukuru Mungu na mimi naanza pana tena moyo ya 10 tena dolare. Mungu anavize delia anaanza nigusisha tena kudolari. Mungu apewe sifa. Baba Mungu akubariki, uzale watoto, watoto Baba kusaidie maisha. Mungu uone uzee yako.
Amen.
Leo hii tena Mama Esther mimi nakuwa mwanamke. Mukartie walikuwa wananidharau, papa na bizedelia ananiinua. Mungu pewe sifa, amena.
Hallelujah. Piga mikono yake vizuri.
Jina la Bwana.
Huyu mama siku nilifungaka, siku tulifunga kanisa. Nilisema watu baandike kila problem walipata après corona, mnadhani mateatri. Na nikasema kitambala mtu manipe sekante ataona maajabu. Mko watu wanaacha. Nikakatala. Nikasikia sasa tena naambia hapana. Haiko haki. Patia ule mwenye vyake vyake. Nikasema kitambala kwa nani? Ule ambaye sema yake nikampa yake. Manuja alifanya interview naye. Ongea kwa tusikie. Kamata mikrofoni kule. Manuja alifanya interview naye na mimi nilisikia kwa radio hii. Baba alisikia kwa
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama sasa nilikuwa tuko naongea naye ku radio. Donc alinishangaza na vile aliniambia. Sasa nilimuuliza hii kitambala yako mzee Nabii Zedelia alifika kwa hii. Akasema no, nilipana niliuza kama $300. Akasema kwa 300 francs akapandisha $300. Ikanichanganyisha na mimi nikasema hivi $300. Donc ndio walikuwa nasikia kwa radio walikuwa nasikia tu ni $300 ndio aliuza ile kitambala. Mimi ndio naliweza insister sana na ndio maana Mungu angikosa kumnyang'anyia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya msiko mnafanya mzaa na beniko anasema nishawaambia kama mkipona unabaki. Huyu mama anasema alipoteza kila kitu sasa aligonjwa. Alishapona, hakuwa anasimama. Muona hata kisi hakuwa anasimama vile. Sasa ndio nasema ukishamaliza pona, inaomba ubakie. Bakurudishie vingine venyewe walikunyang'anya. Amuitikaki. Amuitikaki. Mimi narudia kwa baba Padroko. Sawa, batakubana tena na ugonjwa kisha wanakubeba kwa makaburi. Ukipona na ikala, kia muibada. Fanya vile niko nasema. Hata ni vya mwenda wazimu, amini vile na uvielewe. Utaelewa baadaye. Sambia jirani yako utaelewa baadaye. Okay.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi nashukuru Mungu sana. Siende za ongea. Jinsi nilivyo umetukuka, mwana kondoo wa Mungu umetukuka, Alfa na Omega umetukuka, Mungu wa Nabii Zedelia umetukuka, Baba wewe ni Mungu umetukuka, wewe ni Mungu Baba umetukuka. Nashukuru Mungu sana tena sana. Mungu anabizede, upokee sifa kwenye kiti chako cha ufalme. Uliona ulete unabii kusudi atusaidie mwe Bukavu, lakini mwenye atapata neema njoo ataipata, mwenye hataipata basi. Nashukuru tena mume wangu kwa kunionyesha njia ya kufika hapa. Nashukuru sana. Nilikuwa mgonjwa, magonjwa nilikuwa kama vile Lazaro.
Lazaro alikuwa akinukia kila mtu, lakini nilipofika kwa Nabii Z Elia, Yesu, nikapata uponyaji. Sina vya kuongea mingi.
Mama sponsor. Mama sponsor ule kwenye hapa mjue kwa radio. Njoo mama sponsor ule mali nilisema, nilikuwa nasema hii basi. Mungu alikutumia mama sponsor kwa kumtumikisha sana. Hatuna mama vikwembe. Okay, mama sponsor alisema alitoka mbali sana. Alisema alikuwa Salazaro, alikuwa ananukia kweli. Juu na mimi siku yenyewe nilimonaka. Nilijiza mama wapi kama mama? Nilisema ni mama hii mama yapi muro. Mimi iko nalalamika wa Mungu anabize ndiye amsaidie, nikaenda mgusa. Hapa kama ilikuwa kama mercredi ya kwanza. Mercredi ya kwanza nilianza hapa. Ilikuwa le 18 mzee wake asa wake ile date. Patia tukumbushe ile date, asi hata sawa siku ya deliverance ya bibi yake. Ilikuwa le mercredi ile.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mercredi le 18 mars. Wakati matangazo ya kusema kama watu bakuye bapokee kitu kutoka Nabii Z Elia, Saint Esprit akaniambia shurutisha mke wako aende. Au mke wangu alikuwa anapinga sana. Nilikuwa najua kama si yeye, lakini ni vitu vilivyo mweyeye. Siku ile nikakuwa niko na intercede, nikamwambia Mungu nisaidie huyu mama aende kule, afanye tu hatua, kisha shimama atapata ufungulivu. Kwa kweli alipata deliverance. Na mshukuru Mungu sana kwa makuu amatendea. Amen, amen.
Siku ya pili, siku nilikuwa nishamwombea, siku alikiaka nifuata. Sasa après kama 3 jours 4 jours. Mimi peke nikaanza msahau. Unaona sisi tunaomba vitu na sisi tunakimbia.
Ndio.
Tunatetemeka. Kwa vitu wenyewe unaona mpaka sona vinatokea unatetemeka unakimbia. Vyo mwalikia mhubiri wangu juzi atoka vile bibi yake asha diza. Asa kila mwaka anaendaka mara hii basi alienda diza. Na waongee ku telefoni. Nikasema sasa uza mafuta ya 50 kule kwa amani. Naye akatosha mbio mbio akapana patia amani. Sasa alitoka hapa aya nao hata mafuta. Bibi yake akamuita, bwanangu mbona nitupa? Mimi nakuya. Na mimi nikataka kimbia sana niita. Nikasema inashikwa tunaomba hatutajua kisi vitatokea. Sio mama yake yake alishakuwa tofauti na gisi nilimwombea. Ile sura ile inapotea nikakimbia. Wewe njoo ule, nikasema mimi ule hapana iko wewe. Mimi ule. Nikashukuru, akatosha franga akafumba. Akanipa shukrani, nikasema Mungu kama huyu njoo mwenyewe. Kama huyu ni franga yote atakuwa ananipatia make na kwetu mzuri milele kama milele.
Amen. Amen, amen, amen.
Paka leo bwanake na akakia mubiro asema ara na mimi usije tena msoko.
Amen.
Siguse tena lari.
Ndio.
Endelesha wewe ile ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Makuu ya Mungu ni mengi sana. Nikianza sasa hii nitafika kesho asubuhi tuko humu. Lakini kifupi ninashukuru Mungu ambaye ametutumia kinywa chake ambaye ni Nabii. Tumepata grace mwa hii Kongo, mwa hii Sud Kivu, mwa hii Bukavu. Wengi kabisa walikosa hii neema tuipate. Lakini shida sasa, nani atajua kama hapo kwa Mungu mzima? Watu wako distrait barabarani. Watu wako distrait mu madini. Wana kama hapa ndio Mungu yuko. Hapana, Mungu yuko hapa, ametumia kinywa chake ili atuhudumie. Wengi walikuwa vipofu hapa wanatembea, wengi walikuwa maskini, lakini hapa wanapata ufungulivu. Na wengine walikuwa wagonjwa mahututi, wanakuja hapa kukipoi, wanarudia wako wazima. Sifa zimrudie Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Okay, mwingine?
Jina la Bwana libarikiwe. Kweli wakati mimi nilifikaka hapa hivi, mimi nashuhudia tena muradio sana, ndafika kunyumba watasema ya tulikusikia tena kule kwa Nabii Z Elia, ila ilikuwa ananiambia kitu, kumbe baraka zangu tu ziko hapa. Kumbe shetani alikuwa anajiinua vile kusudi nikuwe découragé. Lakini mimi nashukuru Mungu wa Nabii Z Elia. Mimi napanga manyumba hata plus ya 15 nyumba ya kupanga, na mateso yenyewe nilikuwa napata mule iko ya ajabu sana. Utasikia hata bananifukuza, unasikia tena bananiambia leo mercredi kauna makuta, vendredi ulibere nyumba. Kakuwa nalilia Mungu anabize Elia. Lakini siku ya vifagio sasa alikuwa wanao tunakuya na mabifagio, balikuwa wanatuona sasa waenda bazimu kama na wewe vifagio wapi? Kumbe vile vifagio viko na ishara. Niliendaka na ile kifagio nikafagia mwangu, kumbe inaenda leta baraka. Hata Baere alibarikiwa, alikuwa hakuwa na mwanaume.
Mungu akambariki tena na Bwana na bakamudote. Nikaona ile kifagio ilifanya maajabu. Na leo ndakuwa na mimi kwangu mimi mpangai kupitia Mungu wa Nabii Z Elia. Ninakosa vile conseil, mimi nalomba tena kwa babangu Nabii Z Elia. Sasa ndatoka. Ile baraka niziache mule tena. Ungeniambia kisi ndafanya tena baba.
Okay. Isiwache mule baraka. Si kama nyumba ilipita mo baraka, ifo mtu mwenyewe anaingia mule anakuwa na santire kama mko baraka. Juu ufalme wa giza nayo, nyumba ilipangaka mlozi. Hata ishatoka ukiingia mwana santire watu wanaanza kufa tu. Na shie tukiingia mu nyumba ya watu banakuwa na santire kama mulipita mtu wa Mungu. Acha ile baraka mule.
Amen.
Amen.
Na ningali kale ka karatasi uliniambia nikalete dimanche.
Okay, leta. Hii dimanche inakuya mtaniletea asali. Roho Mtakatifu asante. Kia na asali kidogo. Okay, haiko nijo mtaleta asali. Mimi ndio nawapatia asali, ndio Mungu anasema. Nikusema buchungu yote yenye dimanche ni le 40e? Le 13. Le 13 mwezi wa 10, mwezi wa kenda hii. Mimi sipokee kwa mwezi ndio maana sijui madati. Mtakuya tu vile mimi peke nawapatia asali. Ndakuwa nakulambulisha asali unailambula na uchungu yote yenye ulipata mwaima corona, mwaima confinement, mwaima mwaka yote. Juu mwaka ilikuwa ya uchungu. Sana nilikuwa namwambia mlete mai, mlete fagio na yeye aliuza nyumba mcorona. Juu ya ceremony prophétique. Juu nilisemaka hii mwaka, hapana mwaka kesho. Nilisemaka hii mwaka unapaswa uza nyumba. Anatii kinywa na bila naamini inapaswa tokea. Nishawaambia nikifanya ceremony nikipata mtu mmoja mwenyewe nakamata. Basi maana yake mission accomplie. Lakini na wewe ujifunze kuamini muroho pasipo kuona. Juu na uko unaviona mbio. Sasa hii hapa nilimwambia ndaisoma kwa madhabahu. Sababu sijui hii ni mapapie vide za walikuwa niletea. Ya akujaliwa kuileta. Sasa nilisema Roho Mtakatifu asante. Ndio utafanya mama. Utapata pesa ya shukrani nifunge ile miujiza shetani asiibebe tena. Juu unaweza panga kesho tena unaosha nyumba tena unakuwa mpangai. Kwa hiyo utaleta shukrani, sadaka ya shukrani. Hapana maneno ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Uliletaka? Haya iletaka. Mungu hawezi niambia niseme ushaleta. Na njoo mimi nafunga ile hautakuwa tena mpangai. Roho Mtakatifu asante. Hapa mimi hapa panaandika meno, meno kupona. Ulikuwa na gonjwa meno? Tia mikrofoni nisikie.
Ndio nilikuwa nagonjwa meno.
Ah, sugan.
Ile siku nilishuhudiaka juu ya meno na ndio na
Ah, wewe ndio yule mama wa meno. Wewe sema meno yashafa miaka kama ngapi?
ndio papa.
Meno. Okay, hapa wanaandika meno kupona, sawa. Wow, okay, ndio maana mimi nawaambia ukishapona bakia, si nyumba ile unapata sasa. Bakia, ambia jirani yako bakia. Sawa.
Na nilikuwa nashuhudia ingine ile siku niliombea juu ya kichwa. Kichwa ilinianzaka le 5 mars. Inafaa 5 mois inalumaka. Sasa nilifika kwa babangu Nabii Z Elia, akaniombea, alinigusa tu macho. Nikaona saa vitu vinafunguka mule. Na kumukono juu saa kichwa ilikuwa naluma na mshipa ya kumukono inaluma. Lakini ile siku sikuwa nalala usingizi, kisha fika usiku nasikia saa vile vile grupe iko nalia mukichwa. Lakini sikuwa niliombeaka, nililala usingizi mpaka leo. Nasema Mungu wake tena apewe sifa. Amen.
Amen. Amen. Ya, Roho Mtakatifu asante. Endelesha ushuhuda haraka haraka tuende, nimechoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ningesema maneno mengi lakini kwa ile karatasi mimi nachoka.
Na mimi nashukuru Mungu kwa mafundisho ya leo. Jana maki nilikuwa najiuliza vitu vya mingi. Mesa papa alitupatia thème na akatupatia ile verset ya Romains 8:28, nikasikia mimi nafarijika. Ushuhuda wangu ya pili, mimi nashukuru Mungu kwa hii cérémonie tulifaa leo. En tout cas jana nilala mbaya, nilota vya mubaya sana. Sasa nilamuka nikasema ah, haiko njo papa alikuwa anasema iko sako mtu esprit yake ishenda wapi na wapi na wapi. Unaanza kwa uko we na uko we. Maana nikalamuka mbaya, nikalamuka tena niko fadiari. Pardon kusema vile. Lakini sasa tu papa aliniombea, nikeka, nilikuwa niko mkanisa niko ikala pale, nilikuwa sikie kosa. Maana mimi natatu nani? Vinatokea tu pale. Mais sasa tu papa aliniombea, Ile sasa aliita jina yangu, sasa niliende kala pale nikasikia niko bien. Yesu asante.
Amen.
Ya tatu, mimi nashukuru Mungu kwa ile papier papa alisoma hapa. No, nilikuwa napenda nianze commerce, kisha papa akaanza sasa niambia papa siku nikipashwa tuma makuta, akasema njo tutaweza tumia mtu mwenye ujue makuta. Antuka akasirika akasema ozi bituma. Nikasema sawa, gisi twasha sema sitatuma, maana nikituma na batani escroquer. Nikaweka makuta nikasema ndangala bengine bendeza fa sitatuma tena makuta kwa ifoni zitume. Juu papa niambia kesi kuna mtu motatumia ngi kwa escroquer, akaniambia vya mingi. Mais kwa ile papier nyatupatie ile amope akasema ile tulilalako pendant 7 jours, Mungu akamwambiaka asia njo tumi ndeza kwa nasema kitu kisha nao useme vingine. Juu mnakumbuka ile periode papa alisemaka kila mtu andike mahitaji yake, kisha Mungu akakiasa kutujibia akaturudishia mapapier, sio kako banayua banakumbuka ile siku. Nikatwala papier yangu Mungu akanipatiaka bya mingi na vile anipatiaka kulikuwako kazi ya mikono. Sinjo Mungu akaambia papa njo tu nishapatia Ornella kazi ya mikono, kisha wewe unasema situme makuta. Juu na kwenye nikituma makuta ni mbali mtu mwenye make si watu mtu siamona kama ni interesa tu njo mna tu Mungu. Hakuna kwa Mungu apitake juu kubariki mtu. Mnashukuru Mungu juu koli yangu kutoka Turquie biko Goma na kesho ndende retirer 60.
Ya. Okay, pardon mamangu, pardon. Niseme kidogo. Mbo mimi nakufundisha wewe juu sijue kesho kama utakuwa mtumishi wa Mungu. Nipe Mungu hapa kwa mingi mtakuwa na mahuduma zenu. Eh? Naomba nikufundishe hii neno ikusaidie mhuduma yako ya kesho. Kama Mungu anakuita kwa ajili ya profesi, ukuwe nabii au uhudumie watu mkiwango ya nguvu yenyewe inachanganya watu. Kwa akili ya wanadamu inaishia njoo wao waanzie. Ninaomba uelewe secret moja yenye Mungu alinifundisha. Kutia akili yako pembeni, tia ya Mungu. Usipingane na ya Mungu. Akili yangu saka kaki. Mimi naona aye njoo mtu anatatumia mtu franga muhajue iko Lubumbashi nini nini. Kumbe aseme saa yenyewe nilimwambia kama munipe, nilisema kama ni mimi sikumbukake. Sasa nikaenda naambia mtu Mungu anakupatia nyumba. Hata mama naye nilimwambia Mungu anakupatia nyumba. Huyu mara anatoka hapo. Ile ilikuwa napana hivi. Mungu anakupatia hivi na hivi na hivi. Unasema ninapokea. Amkumbuke nilikuwa naangalia makaratasi. Mangapi anakumbuka chama mikono juu? Amkumbuke mko mpya wote. Bili kwaka aye. Mbo sasa ile kitu 14 nilimpatiaka yule ya mikono Mungu anamupa. Sasa mimi niko hapa Mungu sasa niko nasoma ile makaratasi za hazina kwa kitu. Bie Mungu aliacha niandikia, nimwambia mbebe makaratasi kwa nyumba kwa ufalme wa mbinguni niletee bienye bitafanyika maisha yenu au biko vinawatesa maisha yenu. Ilikuwa makaratasi vide kwa macho ya binadamu. Nilikuwa naisoma kiroho. Sasa nilisoma yake Mungu akaniambia mimi akajadresse kumie. Maana Mungu ananiandikia barua kutoka yeye kwamba komanda kwa nasema naona sema koma wewe unatumikisha kikaka akili ya mwanadamu fasi ya akili ya kimungu. Nikatetemeka nikamwambia ewa enda kule na vyako, enda tuma ile franga Mungu anasema. Unakumbuka? Sasa nikusema hivi, kama uko na huduma ya Mungu yote ukafanya, tia akili yako pembeni. Tumikisha ya amani, ya imani. Imani ni kwenye akili yako inaishia. Sasa niko nasema habari ya sadaka, tia akili yako pembeni. Akili yako itakwambia chakula au wa kuchoka au mabie. Nije mimi hii makuta mnazialisha kwa meza, mimi naangalia za mingi za kupasuka pasuka pasuka pasuka. Angalia ya kuangara. Akili yako itakwambia hapana. Hii yote ndio utapatia Mungu. Ukitambuka ile ya akili, ukafanya ile ya Mungu, unapasha ona Mungu. Hata vikuwa yeye. Eh? Okay, unataka nini tena? Nini?
Nitatuongeza kushukuru tena Mungu. Ile siku tena tulikuwa hapa papa alikuwa anatabiria kila mtu. Akasema kase wewe, akaniambia sonjo toza nyumba ya kwanza na watu watakuwa nagombania kutwala biashara yako. Mimi nashukuru Mungu, mimi naanza commerce, mais mimi nataka pana commande ya pili. Maana vitu bishafika ndabitwala kesho, mais mardi tena batanitumia vingine vitu. Yesu asante.
Maana aisha kuwa na makuta ya kuuzisha vitu. Aisha pokea franc.
Bwana asifiwe. Mie na mimi nashukuru Mungu.
Unavala mzuri mama, unapendeza. Unajua uvale sa mporo. Uvala sa Mkristo.
Mimi nashukuru Mungu sababu nilienda safari nikarudia. Mesikwasi ya shukuru Mungu hapa kanisani. Nilifika kwa papa kubirwa kule nikamwambia vitu bilikuwaka hivi. Mimi nikasikia tu kusema kwamba Ifo nishukuru kanisani. Juu ya kule kubiro iko tu mimi na yeye, bengine abata profiter. Na sasa nilitokaka hapa nikaenda kufika kunjia kule Kigulube, mimi naenda kule ngambo ya Shabunda. Nikagonjwa sana. Nitaka kufa, msikia tu mimi nakufa Kigulube. Mungu yeye peke akanitetea. Natembea mgulu sana ya mingi nyao zeitika. Plus ya ma centaine de kilomètres mimi natembeaka. Antuka mimi nafaa kushukuru kwanza Mungu. Kwa mase niko nao ya 5 kilo. Natembea yenyewe utaitika. Tena kuzile mapori kule ufike uone ulindi haiko ya mtu wote. Ile ni neema ya upekee. Wakati nilifikaka kule, siku nilifikaka tu pale kule mugine natumikaka, kulikuwa crise moya njo kule. Bale banatumikaka na madraki. Sasa nilifikaka pale directement Mungu iko tu Mungu. Kulikuwa crise usikie tu. Mimi nikafika na marchandise wangu wa kulokota lokota tu, me nikafika pale ile tu siku bado nilishuhudia ma juba nitaka kule mama pasteur. Mama pasteur, huona kuwaka na maneema za upekee. Mbona tuko crise hapa 3 mois tunaka tafra. Zikakuya, nikashukuru Mungu kwa ile hatua. Ikafikia vile vile turu ya pili njo mave ya bonne année pale. Tuko crise pia kaingi. Nikasema niko mtoto wa Nabii Z Elia. Ile chumvi balituombeaka mnajua na udongo balituombeaka niliendaka nayo. Wakati niliendaka nayo kule beba dragere banakuwa 12e mois banaenda Shabunda kufaa mafete. Shibe tunabakia pe tunabakia. Nikaita mtumishi mwa mwana tumika ku drage pe tunazoeana naye na mimi najua akili yake. Nikamuita. Mimi naambia Isa, unajua mimi niko na chumvi enye nilitoka nao kwa kanisa yangu kwa Nabii Z Elia. Sasa tuko nafanya hivi. Hii crise hatutafete vile la 2020. Sasa nasema ulindi njo mtoni. Namwambia wakati mutapata fasi kwa mnafunga kable, mnaona tu zile mainteser. Kamata hii chumvi kidogo, tupa mu ulindi. Ujiulize chumvi yapata pa yetu. Na nikamfasiri. Nikamwambia tena, sasa mtaanza mnaanza kazi. Juma na kuwaka fasi yabo ya kazi ile mashine yabo iko pale. Utakamata ingine chumvi kidogo unatupa pale. Kulikuwa mashini za mingi pale. En tout cas après 2 jours ule mtu akaniambia sasa mama unajua? En tout cas mashine yetu iko na répondre vile mbali mbali na wengine. Yenye tuko tunapiga haiko ndio tuko tunapiga. Sasa mwanadamu ni mwanadamu tu. Ilikuwa mashine ya kakaangu ile, mimi sikumuinteresse yake. Sasa nilikia kumwambia nyuma akatia tie unaona mimi sasa okay bibakie vile na bikabakia vile. Bai nilipaka zangu kidogo juu ilikuwa mule makonti ile nikashukuru Mungu. Ikafikia pia kule kule ile udongo yenyewe niliendaka nayo. Wakati niliendaka kuko mtoto mama niko na mudai franga yangu 5000 francs, ananiletea 10,000 yenyewe napasuka. Kisha mimi nasema makute napasuka, anarudia nayo baisha kunya pombe, banapasula zile makuta complètement. Sasa tumepata fuite d'information ke beba petit banapasula makuta. Sasa banabauliza olia kusema ndio tulipasula mubulevi, anasema mie mama pasteur ndio nilipasula makuta. Kumbuka dossier ya kupasula makuta. Papa, nitako na tu invitation njoi. Ah, mama wenye wapasula makuta mesa. Kwiki moyangu mtu yuko niko alomba 5000 kisha mtu aniletee 10,000. Sasa tu kumrudishia 5000. Beba petit baka resiste baka sema sema bia mingi mais Mungu anabize Elia. Wakati nilienda kusamba nikakamata wakwaka budongo kangu kakwaka huko. Nikakamata kale kabudongo nikakatia kululimi nikaenda. Bwana apewe sifa. Bale bale kwa banisambishaka njo baanza nisambie. Aye huyu mama wa hekimu anaweza pasula makuta. Nyie tu mlipasula kubulevieni. Ile ingine nikashukuru Mungu. Enye ikafikia
Anani pardon sikukate, ananikumbusha siku yenyewe balikuwa bashanikania kuparke. Basha nichonganisha sana, niko na mamangu bali bashaka nibania hapa watu wakapiga. Bapasia bakapigania hapa na ba nani.
Tulikuwa na amani na babienve tulikuwa pale.
Bali nitia kraka kapiga, bakanichaka na kra kra mugari yangu, mule mimi nataka mugari niende kubasha nizunguruka. Mlango kwa wazi bakajitomika mugari. Kra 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 kra. Nikaona kisi wanaitia hivi. Sasa nilifanya hivi ikajifungula upeki. Bakaona maji. Nikatoka mugari. Abakuja kisi nilikuwa shapita mkanisa. Wewe kule kwa parki wanasema sasa nilipotea mgari.
Epo mimi niliona nilitoka njo. Bakaleta batawe ya parquet hapa full geograph. Mami aliwachia braja, alianza waambia maneno wakakimbia. Mnaniona wanasumbuka sana, nikaingia kule chini wanafaa fujo sana quartier mzee asema okay, wanafunga kanisa, wanaanza lalamika kwa quartier. Ile kanisa leo inafungiwa sasa ya Freemason na alishatusumbua, kumbe haiko kwake, kumbe haiko kwao, mwenye nako na papa kula. Sasa anakoma occupation illégale, sijue nini. Na roho hivi mimi nakuwa na tension kwa lia tukutukushaona vya vile. Tukutuku. Nika huko chini wakanifungia huko chini. Bibi ya BF akanifungia mule mwake. Nikasema kama mimi niko profete. Hao watu hawapendi toka pale. Nikaambia Mungu riblu blu seka mpaya. Basi. Sasa maana vile mvule ilianza nyesha chuku chuku bakakimbi. Mzee Gongo. Olako vitu yenyewe sama unajisahau. Kuko vitu nanitokea mimi najisahau kani niko nani, mimi nahitaji fa mtu. Kwa mimi nahitaji fa mtu. Sasa kisi ile walifunga watu mimi nikasema huu adui yangu kesho. Baliona maji kuparke. Basha nikania. Kwanza ase nilibakiana kama ase kama walipoteza manda ase mimi niko nayo. Nilipiga baja ndio wanasema nilikidnape ba nini rebellion sijui. Na ule mashirika sasa nitamkomesha leo. Na iko mwekapasio ilegale yeye na mamake banakula nyumba ya watu. Leo leo sasa. Sikuendaka ile siku lendi, mardi siwe jeudi. Nikafika pale ba maître wakaenda wakaambia banatika nikuye tusambe na mamangu. Tunafika shiwote pale. Okay, wewe fulani bakupa mweze le ndio. Unajua kama pale kwa ni kwa watu. Sijua yangu vipi. Mimi napangia mtu mie, najua ni kwa mimi napangia. Nani? Njoo huyu hapa. Jibu akosha ni formation na simu. Si ni formation. Bakaanza sasa niachia rashi. Maliza ile dossier ya kwanza wakuta hata ni bana. Ya pili sasa ulipiga baja. Ulichana leta ile mandada manage wa uko wapi? Siaiona hata. Sijua hata. Sasa akatoka nje ule. Akakuja sasa nirudia anaanza nisamee. Kameme pastor uko na problème za mingi, mimi usiogope. Mungu atakusaidia. Mimi sitakufunga tena. Dabakiana tu mamako. Bakaniacha mimi. Et pourtant ule kwa shida leo tafungiwa. Himutu mweka ananiambia on va fermer cette église là. Ni ndugu yangu vile bwana. Ananiambia tu dois fermer l'église là. C'est l'occupation légale parce qu'il y a un conflit dans les parcelles. Il faut fermer ça. Na nikamwona nje nikamwambia kwa Mungu anasema kanisa. Ni problème yake ni yangu, haiko tena ya mama ya mtu na bwana. Hapa wanabifunga iko mijo baki mie. Shie kazi yetu ni kusema matafunga ni procureur. Sasa alitoka pale après 2 jours ndio wakafunga pale leo. Pale leo wangali mkasho. Central. Ule kwa makwasa afunge kanisa. Si uingia mbya familia achana kuingia mbya Mungu, ya kiroho vile. Nitukane sa Master Z au sa Magumba Mweze sa mtoto wa myombako. Mais hapana tukana kanisa, ukicheza kanisa benye kanisa watakugusa. Bakaniacha. Sasa tunatoka nje mara hiyo wauliza kama ushaona wanauliza bamete wanauliza procureur, mbona mfunge? Mbona mama abapendi mamake wafunge, bapenda njoo mimi. Juu mimi njoo si mimi njoo nguvu yake. Bakinifunga maana vyote vinesha pale. Mpaka ameenda kaangalia, on te donne l'argent, on te donne l'argent. Master Z huyo afunge. Wewe naambia mtoke pale, ile locataire mtoke pale. Na nikatoka pale, anatopokea anakwambia funga. Nini mtu nisikizana mfunge tu. Mtoke pale ni locataire. Mwenyewe anapasha nifunga anaanza nisemee. Nikaacha vikeshia pale. Mamangu tukafaa system tu, akatoka akalala limoya akatoka. Vikeshia pale.
Na sikulalaka hata.
Ah, mimi nasema mamangu huyu yeye. Jua alimbakia naye yeye. Juu mie sasa bani perturber me kucha tu. Basi na akatoka vikeshia pale. Endelesha mama, nilikuwa na complete yako juu ya parquet ndio ulikumbusha ile.
Sawa. Ndio.
Na mimi nipasha shuhudia juu ni miujiza.
Ndio mimi naendelea kushukuru Mungu. Wakati tulikuwa tungaliki kule chini, ule mama wa kitambala ule nini kuna mkazia sijue kwa wapi pale.
Iko wapi?
Ule kitambala nyewe kwa nashuhudia hapo.
Ah.
Ile kitambala ilikuwa katuru moto kule chini na shabade angaliki. Akawishaka kitambala moya, nabii alikuwa anaombea hapo, nikauzaka $50. Nikaendaka safari. Na sikuwa hata nalingima sana auza tu kitambala. Mpaka hivi ningeweka na kitambala yangu papa. Utaendelea kutia maforce pale iendelee.
Ndiyo.
Sasa ikafikia krizi tu ikakuwa mkazi, jumi napiga mabenye, ma restaurant ya vile. Nikaona tu ase, ma leo binakuwa naingia tu naenda salula salula salula, mimi natoa ile kitambala yangu. Natia tu pale kwenu nilikuwa natia kama yulo tu, sitalalisha ile chakula. Kwa ile mimi naendelea kushukuru Mungu. Jole mama, ile kitambala yako usicheze nayo.
Na sicheze nayo.
Kitu kingine sasa inishangazaka, mimi naanza kufunga safari, nataka kuonja safari. Ile chumvi yangu kidogo ilikuwa inabakia, ilikuwa pamoja na udongo. Sasa udongo ikabakia, chumvi ikapotea. Sikujuaka ni nini, tafuta tafuta. Panya na wewe bebe chumvi. Itabeba chumvi na chumvi na bauwaka kumiguu. Sasa sijui ilienda wapi. Nakumbuka sasa chupa pale sema kile chumvi ifo kugarder bien chu watu mingi bana beba kazini machumvi. Njoo kwa ile habari chumvi yangu nitaleta ingine chumvi utaiombea juu nitaenda tena safari.
Okay. Haina shida wewe uko mamangu. Hivi tu niko na intere yako basi. Ukipenda niletea hata kamio ya chumvi naiombea tu. Mamangu huyu. Sema ambia jirani yako mamake huyu. Ukishasikia mtu mnamuita mamangu maana yake nini? Chakula iko pale. Mamake na mtu lazima amkulishe. Roho Mtakatifu asante.
Ndio nikashukuru Mungu vile vile nilikutaja jamaa yangu wote biko wazima, corona na balikuwa wanapigwa. Mimi nikashukuru Mungu juu nilikuwa kule, juu mimi ndio pumo motero wa familia. Juu sasa mwa tungikuwa shie bote huko tungikuwaka mshida sana. Nikashukuru kwa kweli hatua sikukuwaka. Antoka nikashukuru Mungu. Shukuru yangu ya ine nilisema tena ningali kule shuru kule chini garso wangu bali musingizia mimba. Sasa bali musingizia mimba bakasema mimba ni yake. Mimi nawaza papa nakumbuka ile ni shuhudi yake. Wakati nilikuyaka safari mtoto wangu haiko baka ule muya mwenyewe kama njoo atoleo anjo nistaki mia se njoo vile mimi njoo nakataliaka mtoto wangu ampatie vya shaka zala mele yete mtoto ndio aitangazaka. Nikafikaka kuonekana kusema ya kwamba sana nifungisha kule kwa Mukwege. Mukwege banasema hapana, huyu mama hana problem. Unajua garso mwenyewe alikupendaka sirse, wakati atakuya njoo tamuita hapa tumuulize kama ataenda kupima madamu sawa, kama ataenda kupima damu sawa. Ule mtoto mwanamke akasirika asema njoo vile we mama nilisikia tena ku radio na asikii kwa leo tu. Ase ulishuhudia tena kwa Nabii Z Elia na kiburi yote vile niko nafanya hapa njoo mwalikazi kwa nifanyia vile. Ase nilisikia kuna shuhudia kwa Nabii Z Elia aseme balisikizaka mtoto wako mimba na njoo hivi na njoo hivi na njoo hivi. Mimi nasema ule nabii kwa hata unamjua kwanza. Sasa basi na mimi namuogopa na wewe sikuogope. Mimi nasema ushindwe na byako. Bale bale baikwa pale bakamkonda ule mtoto. Bakamwambia chunga siku bwana wako atakuya mtasamba. Nikashukuru Mungu sababu ule mtoto wangu alikiaka mbele na mimi ningaliki kule chini. Nikamuuliza kabili kwaka sasa yeko ba mkwe yako? Akasema mama, pia akaniambia akase niko achuka tu tumakuta tuona toka nato kule kumapori tuishe ndio nitakustaki. Sawa tuangalie. Mimi na mimi nikakuya. Na kwa karibu mwezi mzima mtoto akustaki waka na mimi sikustaki waka. One ke zamiri iko na mpigo ule mtu inafikia kusingizia bafi, msisinde mnasingizia banaume mamiba. Ni zambi kwanza kupatia na damu yenyewe iko yako. Na mpaka hivi tuko kimya, mimi naendelea kushukuru Mungu kwa ile.
Amen.
Hii sikupasha kushukuru mikono 1000 francs tu. Yenyewe nabakia na nikasema tu nitashukuru vile.
Amen.
Njoo 1000 francs mimi nabakia naye.
Okay. Mungu akubariki, natengeneza pesa katika mikono hii katika jina la Yesu. Amen. Mama yetu ule unaweza sikia sasa inaonyesha mabenye. Mabenye sasa usikie cha kumi yake. Okay, bagonjwa nafikiri mkuye mbio mbio pole pole na utaratibu sababu watu wazima. Kia na kupigana na kukunjama na usikie na kukunjama hivi. Kuya tu unafurahi juu natapona. Kuna kitu maana niambia akaseme mnaongea kwa radio kani niwaombea ba mingi. Kasi kuombea ba mingi amutikie muongee kwa radio. Roho Mtakatifu asante. Bale belisha ambia balete mafuta mu mabiro sa ule papa wa macho. Ifo na ngoya mafuta. Sogea mama nini?
Baba estoma na moyo na pumuzi.
Pumuzi haitoke.
Kupanda escalier vi matata baba yangu.
Tia mikono juu holy. Huyu alikuwa ashasema jina lake. Bado. Aenda kwese. Azienda yepeki.
Siende naye, huwa muogopa. Unaanza ni nani? Mwende kwese, mwende. Roho Mtakatifu asante. Wese, amani enda kule. Roho Mtakatifu asante. Kuanzia leo natangaza unapona, hakuna tena kupumua vibaya. Katika jina la Yesu Mungu hai. Roho Mtakatifu asante when I do this. Enda pima kupanda kilima ile pale. Hakuna kilima kushinda ile pale. Kushinda ile escalier. Mama nini?
Kifua na estoma ilikuwa niluma sana, kifua yote kwa lungula.
Tia mikono juu. Sikiliza.
Ngali naluma kidogo.
Tia mikono juu. Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Roho Mtakatifu ninapopiga mara mbili tatu apone. Moja hii, mbili, tatu. Roho Mtakatifu asante. Sikiliza.
Umu hivi.
Kifua kwanza.
Sikiko kedalumia umu hivi.
Kifua nalo usinichanganye.
Mishale iko.
Niliambia Roho Mtakatifu napopiga mara mbili tatu kifua ipone. Ukinionyesha kiuno ni vingine. Kifua nimalize kimoya kimoya.
Umu mabega, umu hivi, umu mabega.
Kifua kwanza ingali vile au inaisha kwa kifua?
Inapunguka.
Kifua nimalize kimoya. Tia mikono juu. Fuata wengine wasema juu nisikufukuze. Unasikia? Kama unagonja vitu 10, acha nianze kimoya, niingie kingine, siwezi rukia kia kiaisha. Si ndio vile? Mama anamaliza panda mbaya au mzuri?
Kingali baba, pumuzi ingali.
Pumuzi inaisha.
Ingaliko.
Ingaliko njo nini?
Ingali, pumuzi ingali.
Pumuzi. Pumuzi ingali njo hai.
Haiyapotea.
Haiyapotea. Ah, maana sasa kwa natembea pumuzi kwa potea. Sasa hii sasa inapotea au haipotei?
Ingali.
Nini njo ingali?
Estoma.
Soko panda mlima estoma inaluma.
Na pumuzi iko nakuya mzima.
Pumuzi ingali mbio sana panda.
Ingali.
Okay, tia mikono juu holy. Father, enda sasa pima. Akwenda kutoalete tena. Aikale hapa njoo. Simaka nimrudishe, basi tena atembea mjue. Na aligia mzuri. Tia mikono juu. Naanza nini? Nianze nini? Nianze nini?
Kifua
Funga macho sasa. Holy. Sikiliza kifua kwanza.
inapunguka.
Tia mikono juu. Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Sikiliza.
Inaishi.
Nini ingine?
Kiuno
Tia mikono juu holy. Sikiliza kiuno.
haiaishi.
Mama unamaliza panda tena estoma na luma au eluma.
Estoma inaisha kwanza. Pumuzi inapunguka.
Okay. Eportali panda mara mbili juu alipasha sikia samana kufa sasa. Eh? Mejumi miujiza inatokea. Roho Mtakatifu asante. Nenda ukae. Unasema kiuno, tia mikono juu holy. Shusha. Sikiliza kiuno.
Umu hivi.
Muma zegebe.
Ndio.
Okay. Tia mikono juu. Roho Mtakatifu asante. Gusa kule kwa mazegebe yako. Gusa tu. Aha.
Inaisha.
Eh?
Inaisha.
Iba kurajo. Bakurajo bataza mijo mimi nagusa kwa mazegebe yake. Haiko mimi namgusa njoo kwa mikono yake. Kisha bile mimi nachia kwa mikono yake nguvu za Mungu anazitia ipe kwa mazegebe yake, njoo anasikia inaishi. Enda kwanza tupishe ba mingi, biko ba mingi. Roho Mtakatifu sasa sogea huku. Sogea huku mzee. Eh. Wewe ni nini?
Nabii, unajua problem yangu nabii?
Sema problemu yako, mimi najua mimi sisema hayo.
Ni paralizi baba.
Eh. Basi Yesu alikuwa anaona Bartimayo na kipofu, Yesu alimuuliza anataka nini? Si ilifo useme. Hata mimi najua. Roho Mtakatifu asante. Unafaa mzuri kuingia kwa mstari. Nini?
Nirumi baba nabii.
Nifanye nini? Nisikombee.
Niombe babangu.
Sijui mimi nataka kuombea. Hivi ndio mimi nataka kuombea.
Ndio.
Funga macho. Huyu bwana alikuwa analala tu maisha yake. Hivi ashaanza simama na yuko ajileta na mapapa mbili mbili tatu. Pigia Yesu mikono kwanza. Hii kiingia kwa mstari njoo uponyaji iko. Kwa na ningoni kuombea sana ishaenda. Roho Mtakatifu asante. Katika jina la Yesu Mungu hai. Ingia nyuma yake huyu. Ndagusa kwa macho. Pepo ya paralizi. Paralizi. Pepo ya paralizi, mwachie mtu huyu. Nawe huru katika jina la Yesu Mungu hai.
Omwe hivi.
Eh?
Omwe hivi wala omwe.
Omwe hivi nini? Bakia pale. Kuya huko.
Nasikia mgulu iko alumia aumu na estoma.
Sikiliza mgulu. Simamisha ule bwana aende kalo kiti.
Inge naluma kidogo.
Simamisha ule bwana, hakuna vya kulala hapa. Ni kuikala njoo sana. Acha kugusa. We, unataka kula mtu hapa we, tente. Hii bwana, unaanza ni mzigo hii. Geuka uende kala nafasi yako. Geuka uende kala nafasi yako.
Mgulu unapunguka kidogo.
Ha? Amani hakuna kukamata mtu achangu. Kianguka bila mwangalia utalumia. Na amani atakamata amani. Takamata mtu ambaye anaweza kugusa wewe. Mimi hata nikigusa ya kidogo haiko njoo ile mwanageuka aende. Sasa aisha ngampo sia kwenu twende piga mikono ya Yesu vizuri. Kugeuka mtu huyu mzee amletea angel analala. Akaanza piga na wiki kwanza kidogo kidogo nishaambia hakuna tena ya wiki. Ni vya yeye peki. Sawa wake aliona anapiga mapa vile bila asema hata mtoto wangu huyu. Piga mikono ya Yesu. Roho Mtakatifu asante. Amo hii itakuwa nini? Hii itakuwa nini? Sogeza ule. Acha yeye. Asiingie kwa watu. Wewe unasogea naye anaenda watu. Vile unajifanya kwa kuzuia watu, mtu uko naenda na nambeba naye kwa watu. Na kwanza kwa kuzuia watu. Roho Mtakatifu asante. Mapepo mwachie huyu. Sogeza huku. Mizimu. Mapepo. Mwache miguu, mwache kiuno. Eh? Mwache? Mwache nini? Mimi nasema mwache nini? Wendi. We mzimu Wendi. Wendi. Roho Mtakatifu choma hii. Toa mapepo, mwache mtu katika jina la Yesu. Amen. Mama nini? Masikio. Toa sauti.
Masikio.
Na shingo. Patia mama. Jina lako nani? Sikiliza masikio yako. Sikiliza kwa sikia.
Shamaliza.
Asogea hapo. Maana asikia. Tia mikono juu. Masikio, Holy Spirit. Usikie sasa. Fungula macho. Shusha mikono. Shusha mikono. Jina lako nani?
Ngalia mwamini.
Nani?
Ngalia mwamini ile ulisoma hapa.
Njoo jina lako.
Marceline.
Sawa. Ende kala ashasikia.
Nimuuliza jina mbele ya kusikia. Ya pili anasikia sebo. Wewe ni? Mimi
Nasikia
nafanyaka niko naombea watu viko wanapona, biko wanaangalia.
kichwa na kiuno kuna niluma na miguu.
Sogea usimama mama. Kwanza leo unakuwa huru, Roho Mtakatifu asante. Angalia kizunguzungu huyu. Unasema?
Kichwa na
Tia mikono juu. Leta huyu mama naye atazunguruka. Atazurura. Ona atazunguruka. Ona yule mama. Unajua atazunguruka ule. Leta hiyo huko asili. Acha haye. Leta ule. Eh? Eh? Wendi mzimu. Acha kuzurura zurura hapa nafsi pe. Tulia mapepo. Jina lako nani? Kamata funga. Jina lako nani mizimu? Wendi.
Juwe.
Eh? Unasema?
Siju.
Aujue. Kamata kichwa nina hata mtu tirie pepo iseme jina yake vizuri. Haijue iko na kiburi. Leta kichwa pale nimguse hapo. Jina lako nani? Sema nisikie. Jina lako wewe. Roho Mtakatifu choma hii. Mizimu. Katika jina la Yesu Mungu hai na iwe moto hapa tena. Tosha mkono kinywa. Simamisha. Go, okay. Mama, unaenda wapi? Fungula macho. Unaniona?
Ndi.
Jina lako?
Jina langu Faida.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Huyu angana sikia kizunguzungu huyu. Angana sikia kizunguzungu. Eh? Wewe nani? Mizimu. Eh? Nini mama mtoto?
Kichwa na temperature.
Kichwa na temperature ndio kifukutu.
Temperature.
Sikiliza kichwa.
Naishi.
Wewe
Kiuno, kiuno. Mgongo na kiuno.
sikiliza. Eh?
Inaisha.
Enda.
Inapiga mishale. Kifua inapiga mishale.
Kifua ndio itapiga mishale.
Kifua na
Inapiga humu ni wapi? Mule jomu nini?
mumbavu.
Mbavu hii.
Ndio.
Ah, tia mikono juu holy. Sikiliza komanda.
Kifua
Sikiliza kwa mishale.
haipige tena.
Kifua inafanya nini? Ukiniambia kifua, kifua njoo nini? Kifua inavimba, inaluma au inatoboka? Si sema bibi nijipitaji.
Ikakohoa mishale inapiga mbavu.
Yesu kohole sasa usikie.
Inapiga.
Sasa tia mikono juu. Funga macho. Holy Spirit. Sikiliza, kohola sasa usikilize.
Inabaki kifua.
Mishale haipige.
Hapana.
Kifua inabaki inafanya nini? Inaluma au ina nini?
Iko buzito.
Iko uzito. Tia mikono juu. Holy. Funga macho. My Lord, I take your power in heaven, Lord Jesus, and I put in this one. I put again this one. I put again this one. Acha hayo huyu mzee. Mapepo. Mwache huyu mzee. Leta hayo huku. Leta tena. Roho Mtakatifu. Basi basi basi. Kifua iko sawa, iko sawa juu. Sikiliza sasa. Kwa holo sikiliza.
Hailume tena.
Okay.
Yesu asante.
Na ilikuwa sali jiwe. Mimi nachoka watu. Msinihurumie tuvifanye mercredi. Eh? Sawa twende basi tukale kufasi yetu. Tukale kwa kufasi yetu. Mbo mtie kwa ndawaombea avant tumalize. Muingie tukale fasi yetu. Mimi nachoka, simko nahurumia watu wenzenu.
Sikia.